Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona kama vita inazidi kuwa ya moto.
Tunasema kumekucha.
Eh?
Kulikuwa ni mawingu ya hatari, ikawa ni giza totolo, ikawa nini?
Hapa ni Kumekucha au kimenuka?
Kumekucha alafu kimenuka. Yaani baada ya kupambazuka tu maanake pamekucha alafu kikanuka. Hasa hapa haya mambo sijui.
Mama Mobeto ameamua kuingilia vita.
Ya, unajua hakuna mzazi anayependa kutukaniwa mtoto wake. Yaani hivyo vitu yaani unajua kama kumbe haya mambo bana huwa yapo. Zari aliwahi kusema kwamba hakuna mzazi yeyote anapenda mtoto wake atukanwe. Hakuna mzazi yeyote anayependa mwanae atukanwe.
Atukanwe.
Mama Dangote pia anasema hakuna mwanangu mimi nimemhangaikia nimefanyaje, alafu leo aje atokee mtu sasa anataka kumuua. Kiaje sasa, yani kirahisi rahisi hivyo. Kwa kila mtu lazima amdefense mtoto wake. Mama Dangote yeye kadri ya uwezo wake anajitahidi kumlinda mtoto wake. Zari pia tunamuonaga anajaribu kulinda watoto wake, mtu anayemtukana ndio maana mpaka anaingia live anaweza kuwatukana watu. Sasa Mama Mobeto kwa vijembe vinavyoendelea mtandaoni ameona na yeye akasema hapana. Kwa nini lakini hii? Kwa nini inaendelea hivi? Yaani mimi mwanangu anadhalilika hivi. Mama anajisikia vibaya. Hakuna mama anapenda mtoto wake amuone siku zote ana furaha. Mama anapenda mwanae. Yaani anavyojifeel mama kwa mwanangu ametaka awe na kitu fulani.
Lakini sasa hii si ni vita ya kula, angetulia yeye.
Mwanae sasa ndo anatukanwa. Yaani pale hatukani Dylan. Anatukanwa nani?
Hamisa.
Mwanae Hamisa. Sasa mama akasema hivi kwa nini lakini? Na kwa
Kwa inawezekana jana alipoambiwa kwamba vipi bwana, mbona unalazimisha ukoo? Maanake yule mama labda na yeye, maanake si hata yeye pia analazimisha.
Kwa maana yake na yeye aingie kule kwamba si tu tuende karibu na kina Diamond.
Kwamba na yeye pia aingie kule kwa kina Diamond.
Tu tunafanyeje fanyeje si vitu kama vile. Kwa hiyo akasema hapana. Hicho kitu hakipo. Mama Dangote akasema hapana.
Mama Dangote, Mama Mobeto.
Mama Mobeto akasema ukoo Mama Dangote akasema ukoo lazimishwi. Sasa huyu hapa naye maneno ameshamfika, huenda naye pia ana washauri wake Mama Mobeto, mama, kwa nini usifanye hivi mbili tatu?
Mama Mobeto.
Mwanao anadhalilika. Kwa nini usimzuie? Kwa nini usifanye hiki na hiki? Mama, kwa nini usifanye hiki na hiki? Mama, una maamuzi na wewe kama mama. Play part yako basi. Kwa mama naye akasema kwa nini nisiweze kaenda kukaa kimya?
Acha na mimi nitupe hiki kidogo.
Acha na mimi nitupe kidongo. Yes, alisema kwamba uko full. Uko tayari kabisa, yani maana yake hahitaji tena mtu kutoka wala kuingia. Tunafunga safina. Sasa naye akabidi aweke neno kuhusiana
Bwana, Mama Mobeto bwana, tunafahamu kabisa kwamba unajua kulikuwaga na aka kakesikesi kwamba oh bwana Oshege sijui wahi kuchukuliana bwana Mama Mobeto na Mama Dangote, yani Mama Hamisa huyo. Yani Mama Dangote aishagawahi kuchukuliana bwana sijui nini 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 nini, maneno ni mengi.
Kuna wengine wakisema kwamba shoga yake na Mama Mobeto alikuwa ni mchepuko wa Uncle Shamte. Kwa hiyo wanajua yani kwa Mama Mobeto, Mama Mobeto na yule shoga yake ni watu mpaka sasa hivi ni marafiki sana, yani unaambiwa.
Kwa kila mmoja na story yake.
Alafu yule mwanamke alikuwa na Uncle Shamte.
Uncle Shamte.
Yule mwanamke alikuwa sasa Baada ya kusema hivi, sasa hapa kama hao walikuwa hivi na hivi, alafu hapa ndio kwa connector huyu alikuwa akifanya Mama Mobeto ndio alikuwa anaunganisha viunganishi.
Ndio maana Mama Dangote pia akaendelea kumchukia.
Kaka kenko. Anamchukua Mama Mobeto, anamchukua Uncle Shamte, tupo huko lodge sehemu fulani, anapigwa shoga shoga, amechukua chumba sehemu na fulani. Kwa nenda. Kwa hafu tena leo hii mimi niwe karibu na yeye. Halafu mtoto wake ashayekuwa na mwanangu akataka tena kumfanyia mawaniaje niaje. Hapana, mimi siwezi. Bifu mwanzo mwisho.
Sasa Mama Mobeto bwana ameingia katika Insta story yake na kuandika ujumbe ambao unasomeka kwamba kuongea sana kunamdhalilisha mtu.
Kuongea sana
Kunamdhalilisha mtu. Ana maana gani hapa ndugu yangu?
Kwa hiyo maana yake kunamdhalilisha mtu.
Kuongea sana Mimi kwa haraka haraka naweza nikasema kwamba kuongea sana kunamdhalilisha mtu. Manake ni kwamba yeye Hamisa Mobeto, labda mamake Hamisa Mobeto aliamua kumshauri Hamisa kwamba Hamisa, tulia, Ukiongea sana utadhalilika mitandaoni.
usiongee kitu chochote.
Muache yeye
endelee kudhalilika.
Aendelee kudhalilika maana anaongeaongea sana.
Kwa maana yake
Mwache mama Dangote aendelee kudhalilika maana anaongeaongea sana. Au unasemaje?
Sasa kabisa. Kwa maana yake yeye Mama Dangote ndo anakuja kuonekana amedhalilika kwa sababu maneno yake anayoongea. Wanasema kwamba hivi, ukiona labda unabishana na mtu au unamtukana na mtu afu yule mtu akalia kimya, wewe unaonekana una akili.
Unajua zile kwamba unamtukana mtu mpumbavu ni nini, huna akili, alafu mtu kakaa kimya tu. Wewe unaonekanaje? Yaani wewe unamshambulia mtu, unamtukana maneno kwa watu wengi.
Au ukiwa kwa watu wengi Unazoa sifa.
Ah, hamna.
Unazoa sifa.
Yaani Kale kamtu kamekalia kimya.
Unaonekana mshindi. Eh, unaonekana mshindi.
Unaongea tu. Kanafanya tu hivi mikono. Yaani kanacheka, alafu yani ndio utaongea, hasira zinakupanda, kenye kako kimya, unakatukana matusi kiasi kwamba kanatamani tusi ambalo kanatakiwa kakujibu vibaya au kakupige, lakini kanakausha kimya. Wewe unaonekana afu kanaondoka, unaonekana kama sasa nimeongea mambo mengi afu jamaa hata hajanijibu, nilikuwa nataka nijibu hivi ili ili anakuwa amezalilika.
Kwa hiyo manake Kwa maana yake Hamisa angesema uko gani?
Angejibu vile yangekuwa tena maneno mengi, lakini yeye kakaa kimya. Umeongea mambo mengi, labda unategemea ujibiwe, kakaa kimya. Kwa wewe ndo mama Dangote, mama Mobetto sasa nakuja kusema hivi, kuongea sana kuna kumzalilisha mtu.
Lakini pia Hamisa Mobetto ameshazalilika. Yeye pia aliongea sana kwenye media.
Naye pia. Naye ni miongoni.
Kuongea, unajua watu wengi walikeleka ile swala la mimba sijui kutoka sijui ni nini.
Kwa hapo kuna inaweza kuna side inaitwa side to side.
Side to side.
Ile kwamba inaweza kwamba Cheche itawachoma.
Cheche. Cheche litawachoma.
Inaweza kuwa ni kwamba mama yake kachukia kwa alichokifanya Mobetto. Umeona? Au mama yake anatupa dongo kwenda kwa mama Dangote kwamba kuwa umeongea sana, sisi tumekukalia kimya, unazalilika bure mama. Au ulichokifanya Mobetto kuongea sana umesababisha hadi uzalilike kwa sababu umeongea vitu vingi sana, mara mimba zitoka tatu, ulikuwa umeulizwa na nani mwanangu? Kuongea sana kunazalilisha mtu.
Eti ulikuwa umeulizwa na nani?
Ulikuwa umeulizwa na nani hizo mimba tatu mwanangu? Kwa hiyo huenda ziko pande mbili, tupa kidogo kwa mama.
Jamaa kanafiki sana.
Hapana.
Kwa alikuwa hajaulizwa na mtu.
Alikuwa hajaulizwa na mtu. Unajua yani hakuulizwa na mtu, yeye ndio yeye aliamua kufunguka yeye. Kwamba unajua hakuna mtu alimuuliza kwamba hiyo mimba na Diamond ni ya ngapi. Yeye mwenyewe ndo alijiongeza. Leo ngoja niongezee hii kwanza watu wajue.
Ndio maana hata Kalima Story alichukia.
Ndo maana hata yeye akasema da, mimba tatu zote unani kakuuliza? Kwa huenda mama yake anaweza kawa anampiga dongo mtoto wake. Unakuta si hata hakuna hata maelewano. Unashangaa akabadilisha hata jina akajiita hata Mama Junior. Baada ya Mama Mobetto. Kwa sababu kuongea sana kunamdhalilisha mtu. Mwanangu ulichokiongea kimekufanya udhalilike, unaonekana kwani ulikuwa umeuliza yote yale, ungefika tu kwamba mimi
Ndio kufanya udhalilike. Ila watu kweli wampatia hapo point of weakness kwenye mimba tatu pale.
Mimba tatu ameonekana mtu si mara dai mara blow, kama blow nimpeleke mtoto shule. Sasa blow tena mtoto mimba tatu zote mtoto blow. Kwa mambo ni mazito sana kiukweli. Kwa hiyo mambo si ila watu wengi tunatafasiri hiki ni kijembe cha kwenda kwa mama Dangote, kwa sababu tu kama tunavyojua kwamba hakuna mzazi yote ambaye anapenda mwanae aonekane hana furaha.
Dangote. Ni kweli.
Hakuna mzazi anayependa mtoto wake atukanwe. Yaani hata wewe upite tukute hata hii ni mtoto wake siri haina, yaani hata upite hata mdogo wako tu kwamba hii mtoto wake anaga akili, yaani watu wanamuongea. Lazima ana kimlimzanye. Unaweza kusema ukarudia wale wanaomtukana mtoto mdogo wako tu, je, sasa damu yako sasa kama mwanangu. Alafu unasikia mtu anakuja anamwambia kwamba mtoto anaga akili, siri kwa hivi na hivi na hivi, unaona? Kwa sio vizuri. Kwa mama Dangote ameona anaweza kama amejibiwa na mama Mobetto.
Sasa hivi sasa ni vita mama na mama.
Mama na mama. Lakini hivi mama Mobetto akawezi kale kama mama kale Kiswahili sana.
Mama Dangote.
Mama Dangote ni moto. Yaani wewe hapa anaweza akajibiwa jibu moja tu. Akaenda kulala. Akazima data hata siku 4.
Mama Dangote anachamba.
Mama Dangote ni hatari sana.
Chamba.
Mswahili yule mama. Kwa hiyo hili ni wenda ni jibu au kwamba mwanangu ulichokifanya ujizalilisha mwenyewe, usilaumu mtu yoyote, usihangaike kutafuta mchawi ni nani. Mchawi ni wewe mwenyewe.
Umeongea sana.
Wewe mwenyewe umeongea.
Umeropoka maneno mengi.
Nani kakuuliza kama mimba zitoka tatu? Nani alikuwa amekuuliza? Kuongea sana kunadhalilisha mtu. Mwanangu, unaomba uelewe hilo. Kwa next time jifunze kufanya interview.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.